Afisa elimu wa wilaya ya Namtumbo kwa tuhuma za kushindwa kusimamia ujenzi wa miradi ya shule inayoendelea katika eneo hilo. Ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas baada ya baadhi ya miradi kushindwa kukamilika kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali.
Nimeshindwa kuendelea na kazi, niliweka watu wangu wanakula tu chakula. Kwa hiyo natoa wapi hela? Vifaa vilikuwa hakuna, ndio maana nimeshindwa. Ila sasa kama mnanihakikishia vipo nakuja.
Naam, hapa ni shule ya sekondari Namabengo ambapo ujenzi huu wa vyumba vya madarasa unaendelea, lakini vile vile mabweni mawili yanajengwa hapa. Zaidi ya milioni 400 zimewekezwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaondoa changamoto ya upatikanaji wa vyumba vya madarasa, lakini vile vile mabweni ya wanafunzi. Lakini mpaka sasa hivi matarajio ilikuwa kwa mujibu wa mkataba inaonyesha kwamba ilitarajia kwamba hapa ujenzi ungekuwa umekamilika tangia mwezi wa 10 tarehe 30, lakini mpaka sasa hivi hali ni kama inavyoonekana nyuma yangu.
Wewe unatokea
Natokea Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo umetoka Mwanza kuja kuharibu miradi huko.
Hapana.
Yaani haiwezekani kwamba upate miradi kutoka Mwanza halafu wewe ndio unakuja kuwa wahovyo kuliko hapa.
Lakini agizo lililotolewa na mkuu wa mkoa kwa afisa elimu mkoa ni kuhakikisha anamchukulia hatua afisa elimu wa wilaya hii ya Namtumbo,
Ni sahihi kweli nani fundi anayejenga hili jengo hayupo, ana zaidi ya wiki hayupo. Tukawa tunajaribu kumtafuta tumemkosa, lakini tukamshirikisha mwenyekiti, amefanikiwa kumpigia, amepokea simu. Sisi wengine alikuwa hapokei simu. Kwa hiyo ametuahidi kwamba leo na kesho ataleta mafundi baada ya kuongea na mwenyekiti wa halmashauri.
Leo ndio nimempigia na leo ndio nimepewa hiyo taarifa. Unaona, na nimempigia na tumekubaliana anakuja. Nikamuuliza tatizo nini, akasema nimeshindwa kuendelea na kazi, niliweka watu wangu wanakula tu chakula. Kwa hiyo natoa wapi hela? Vifaa vilikuwa hakuna, ndio maana nimeshindwa. Ila sasa kama mnanihakikishia vipo nakuja.
Ndio maana nimewauliza hivi, mkijitafakari kwamba mnafaa kuendelea kuwepo mwalimu, yaani unaona kabisa unafaa kuendelea kuwepo kama headmaster.
Naam.
Afisa elimu yupo?
Kwa kweli mkuu, mimi naona nafaa.
Afisa elimu sekondari kwa
Hayupo mkuu.
Kaimu.
ameenda?
Amesafiri, ameenda kusajili shule ya sekondari mtoto.
Ha?
Ameenda Dodoma kwa ajili.
Yaani kwenye mambo ya msingi kwa nini asinge kutuma wewe kwenda kusajili shule ili yeye akamatane na mambo yake?
Na hata kwenye ziara zangu mkuu haonekani kabisa. Afisa elimu sekondari.
Afisa elimu mkoa upo? Je, huyo mtu wako anastahili kuwepo kwenye nani? Kutusimamia kwenye elimu? Yaani kama kwenye mambo yake ya msingi anayopaswa kusimamia anayakimbia. Ila kwa sababu mkurugenzi amelipa posho ya kwenda Dodoma, umemlipa siku ngapi? Siku 5. Posho ya siku 5 imemwacha yeye aache kusimamia miradi. Na it means kwenye miradi yake. Chukua hatua hizo. Si wa kwako huyo? Chukulia hatua mtu wako.
Na mheshimiwa, tulishaandika na barua mpaka kwa mkurugenzi amchukulie hatua.
ambapo sasa kinachosubiriwa mpaka sasa hivi ni utekelezaji wa haya maagizo ambayo yametolewa na mkuu wa mkoa, na baada ya hapo yawezekana pengine ujenzi ukaenda haraka. Kutoka eneo la shule hii ya sekondari Namabengo hapa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.